Sako TV, we make it happen.
Kasaco TV update tena nyuma ya chombo kamera hizi ni katika namna ya kusherehekea fainali ya Kasaco TV Cup. R1 Sport wanakuja kuingiza mzigo wao. Leo ni siku ya R1 Day, siku ya kusherehekea kombe lao. Kama unavyoona mzigo unaingia. McQueen kutoka Dubai, ni watu kutoka mbali wanakuja kushuhudia R1 Day ilivyo, R1 ilivyopendeza. Mzigo umekwenda kutua kile ambacho wamekipambania kwa siku nyingi sana, wanakuja kukitambulisha kwa jamii. Ni McQueen wanaita Kimson Day. Yes, wenyewe wanaita ni Kimson Day. Mzigo umetua, kile kilichopambaniwa kwa siku nyingi kinakuja kutambulishwa siku ya leo. Ni kombe ya Kasaco TV Cup, lakini pia kuna kombe nyingine hapa inaongozana mataji mawili, uongozi ukiwa umetulia wa R1 Sport. Viti vilikuwa vimejaa, uongozi wa kambi, uongozi wa zone, uongozi wa village, wote wakiwa wameshana na kupendeza katika tamasha hili la R1 Day. R1 Sport wanasherehekea taji lao ya Kasaco TV Cup. Imekuwa ni timu ya kwanza kabisa R1 kufanya makubwa kama haya ambayo tunakwenda kushuhudia leo toka mwaka 1996 kambi kwenda kuanza. R1 Sport wamekuwa na wakati mzuri sana, taji zao ziko mezani. R1 Sport, Afren Kasaco TV Cup, lakini pia kuna taji lingine hapa ambalo halijaandikwa, hatujui lilikuwa taji la ligi gani. R1 Sport
Hayo mauno hayo. Hayo bwana, kitu kipya haijawahi kutokea, na hiyo bado wataweka wanja kwenye macho, wakiweka inakuwaje? Kiongozi chika.
wanakwenda kusherehekea mataji yao yote ambao wameshawahi kuchukua. R1 Sport, R1 Sport, meza zikiwa zimependeza, watu wakiwa na utulivu mkubwa sana. Unaweza kuzaa ni Simba Day, kumbe ni R1 Day. Siku ya leo wameweza kuita Kimson Day, ndio wameita Kimson Day. R1 Sport wamekuwa na mapinduzi makubwa sana toka kuanza kwa kambi. Hakujawahi kuwa na sherehe kubwa kama hii hapa ya timu, hakujawahi kuwa na hafla kubwa kama hii ya timu. R1 Sport wamekwenda kuwafungua macho namna gani ya kusherehekea kombe. R1 wanakwenda kuonyesha watu ni namna gani wanavyoweza kusherehekea kombe yako. Kasaco TV Cup wanakwenda kuonyesha thamani ya ligi. R1 Sport, Kimson Day, R1 Day, siku nzuri sana kwa jamii nzima ya R1, siku nzuri sana kwa watoto wa R1, siku nzuri sana kwa wababa wa R1, siku nzuri sana kwa mama wa R1. What a performance, what a sherehe, what a watu watu wameshine, watu wamependeza, mazingira yamekaa kawaida. Unaweza kuona ni vile jinsi gani watu wamependeza katika viti vyao, viti vya heshima. R1 Day, R1 Sport. Vijana wameshine, maqueen wameingia sasa, wanakuja kuwapeleka viongozi wapambanaji, wanajeshi wa R1 Sport wanakuja kupewa nafasi za kukaa na medali zao shingoni. Unaweza kumuona Horedi namba 6 mgongoni brother, akiwa na Queen amevalia vyeupe mgongoni ni Kimson Day na medali brother, huna medali uchomoki. Unakuja kuchukua na Queen, unawekwa nafasi yako brother. Sifa moja R1 ni kuwa na mapisi kali. Hakujawahi kuwa kijiji chenye mapisi kali kama R1. Tunakuja kushuhudia sasa kweli lile lisemwalo lipo siku zote. Yes, mwanamama katika Kimson Day, hafla la R1 Sport, unaweza kumuona Inonga Baka Varane na medali yake shingoni. Watu wamependeza, wameshine. Hii ndio R1 brother, wamekuja kuleta mapinduzi.
Wamekuja kutoa watu tongo tongo machoni. Namna gani unaweza kusherehekea kombe yako? Namna gani unaweza kusherehekea kombe ya thamani ya Kasaco TV Cup? R1 Sport, timu nzima ya Kasaco wamealikwa kuja kushuhudia ni nini R1 wanakuja kukifanya katika siku yao. Unaweza kuona makwini wa Kasaco wamependeza, lakini pia na kiongozi Lopapi Bashi wangu, baba mzazi yuko mbele ya kamera, lakini pia kiongozi na Ishara Updates. Yes, wageni rasmi sisi tumealikwa. Update, Ishara Updates, bomba. Huyo ndio MC baba anayenogesha sherehe leo. Huyo ndo aliyosimamia sherehe leo brother. Utamu wa sherehe watu wanasikilizia kwa maneno ya kiumbe ambaye ana mic hapa. Huyu ndo anayenogesha sherehe. Ameshine, amependeza, amevaa kiatu cha thamani, amekaa kwa kupendeza. Unaweza kuona jitu la mtu brother, si ubonge wa ugonjwa, anakula vizuri. Watu wameshine katika sherehe ya leo, watu wamependeza. Inaitwa Day ya Kimson, R1 Day, hafla kubwa sana ya timu ambayo haijawahi kushuhudiwa toka kambi kuanza. Ni 1099 hiyo brother, kambi ya Nyarugusu imekwenda kufunguliwa. Tujawahi kushuhudia sherehe kubwa na kali kama hii ya leo brother. Brother, umeona huo mpigo brother, najieleza, hakuna namna, hatuwezi kuongea mengi brother, imejieleza. Hii inaitwa yaliyomo yamo. Yes, huu mpigo unaitwa yaliyomo yamo. Mzee pekee aliyevaa vitu vya thamani siku ya leo brother, unaweza kumzani ni malaika, si malaika, ni kiumbe, ni baba mzazi wa R1 Sport. Nimejieleza thamani yake si chini ya 500,000. Wa ligi ya Kasaco TV Cup, Kimson mchezaji bora wa ligi ya Kasaco TV Cup. Katili wa maamuzi, unaweza kumuita Putin, unaweza kumuita Pweza, unaweza kumuita Nyangumi. Ni nyama hatari sana kwenye maji. Ukija baharini muite hivyo hivyo Nyangumi, Kimson. Ukija katika sekta ya udikteta muite Putin au muite Adolf Hitler. Ukija nchi kavu muite Simba la Masimba. Ukija hangani muite Tai. Ukija katikati wa uwanja muite kiungo punda, katili wa mchezo Kimson. Huyu ndio mwenye siku yake ya leo. Huyu ndio katili aliyemaliza mchezo wa finali. Huyu ndio katili aliyerahisisha furaha katika jamii ya R1 Sport. Huyu ndio mtu pekee aliyetoa machozi ya furaha katika kijiji cha R1 Sport. Huyu ndio mtu pekee aliyefanya wachezaji wa R1 Sport wajipatie maji kirahisi. Ukiwa umesomea Cuba unakwenda kunielewa. Kimson, mwamuzi wa mchezo. Ukija ndani ya maji unaweza kumuita Nyangumi. Ukija nchi kavu muite Simba. Ukija angani muite Tai. Kimson, dikteta wa mchezo. Leo ni siku yake, wameweza kuita Kimson Day.
Kasaco TV, we make it happen.